Katika tukio la kwanza, Caroline Kagongo anasemekana kumuua askari mwenzake katika kituo cha Kasarani, kaunti ya Nakuru wiki 2 zilizopita kabla ya kusafiri hadi mjini Ruiru, kaunti ya Kiambu, na kumuua mwanamume mwingine siku 2 baadaye kabla ya kutoroka tena. Kagongo amekuwa akitafutwa kwa takriban wiki 2 na vyombo vya usalama asijulikane aliko, ni vipi alivyopita vizuizi vya polisi barabarani kabla ya mwili wake kupatikana hii leo nyumbani kwao, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Na pale shambani ndio nikapata mzee amepiga nduru asubuhi kitu saa 1 hivi. Kufika saa 1 ndio akaniambia hiyo msichana amejipiga risasi.
Tumehuzunika sana kwa matokeo kama hizi. But ndaweza ambia to my family members tuvumilie na tukubali imeshatendeka. Hatukuwa tuna expect ataweza fanya vitu kama hizo.
Kabla ya mwili wake kupatikana hii leo, babake mzazi kupitia vyombo vya habari alimwomba mwanawe aache tabia ya kuwaua wenzake na kurejea nyumbani ili ajisalimishe kwa polisi kabla ya tukio la hii leo.
Marehemu amekuwa na shida wa kadha wa kadha. Hapo mbele mlisikia katika vyombo vya habari kwamba alipiga ofisa wa polisi mwenzake na akaua Nakuru, na baadaye ikapatikana kwamba aliua mwingine huko Juja. Hayo mlikuwa mnajua. Mwito yangu kwa wazazi ni kwamba ukiwa na mtoto ama familia, chunguza mwenendo wa mtoto yako, anza kuwa na shida fulani. Hiyo kama ingejulikana vizuri, unaweka mtoto, mnaongea, anakuambia shida yake ni nini. Shauri vitu kama hizi hawizi sasa mara moja. Hapo mbele inaonekana profile yake alikuwa akiweka picha ya jeneza kwa profile. Hiyo haikuwa ishara mzuri. Kwa hivyo naomba wazazi popote, kwa maana si huku peke yake, ukiona mtoto anaanza mwenendo sio kawaida, jaribu kujua mtoto shida yake ni nini.
Polisi wanasema kuwa Kagongo alijiua kwa kujipiga risasi na kufutilia mbali madai kuwa aliuawa. Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, EATV.